Leo ni Dominika ya kwanza ya Kwaresima, ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa kipindi hiki cha Kwaresima. Hii ni baada ya Jumatano ya Majivu. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ambapo leo Yesu akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu anapelekwa nyikani kujaribiwa. Tunaona Yesu katika Injili ya leo anajaribiwa na Shetani. Shetani anamjaribu Yesu kwa majaribu makuu matatu. Jaribu la kwanza ni jaribu la tamaa za mwili. Jaribu la pili ni jaribu la chakula, na jaribu la tatu ni jaribu la madaraka. Tunamwona Shetani anamwambia Yesu, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, amuru haya mawe yawe mikate. Ndugu zangu, hili ni jaribu la chakula. Shetani anaendelea kumjaribu Yesu, anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika wake wakuchukue usije ukajikwaa. Jaribu la tatu, Shetani anamuonesha Yesu miliki zote za ulimwengu na kumwambia, haya yote nitakupa ikiwa utanisujudia. Hili ni jaribu la tamaa za mwili pia. Ndugu zangu, ni kweli kwenye dunia hii tunakutana na majaribu mengi ambayo yanafanya mioyo yetu kukata tamaa hadi kupelekea kujiuliza maswali mengi. Utasikia, kwa nini mimi? Nimemkosea nini Mungu? Kwa nini napitia yoyote? Hivi kweli Mungu yupo? Haya ni baadhi ya maswali ambayo mioyo yetu inajiuliza tunapopitia changamoto mbalimbali kwenye maisha. Ndugu zangu, leo Yesu anatutia moyo, anatupa nguvu za kuyashinda majaribu yetu. Yesu anatupa njia kuu mbili ambazo zitatusaidia kumshinda shetani kipindi ambacho tunapitia majaribu yetu. Njia ya kwanza ni kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tunamwona Yesu akiwa amejazwa Roho Mtakatifu anayempa nguvu ya kumshinda shetani. Ni kweli kabisa sisi hatuwezi kumshinda shetani bila uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunapokutana na magumu, tunapokutana na mengi kwenye maisha, majaribu, shida zinavyotusonga kwenye maisha yetu, hatuwezi peke yetu. Tunabidi tumuombe huyo Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kumshinda shetani. Hapa tunaona kipindi kile wanafunzi wa Yesu walikuwa hawana nguvu za Roho Mtakatifu, wakajikuta wanaogopa hata kumshuhudia Yesu mbele za watu. Tunaona Petro anamkana Yesu mbele za watu akiogopa Wayahudi. Lakini baada ya kupata Roho Mtakatifu kipindi kile cha Pentekoste, Petro anapata nguvu ya kwenda kulihubiri neno la Mungu. Kupitia Roho Mtakatifu Petro hakuogopa hata kufa kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, peke yetu hatuwezi. Tumuombe huyu Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kuyashinda majaribu tunakutana nayo. Jambo la pili ni kulisoma na kuliishi neno la Mungu, kwa sababu maandiko matakatifu ndo Yesu mwenyewe. Rejea Yohane, Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza. Tunamwona shetani anamwambia Yesu, ikiwa wewe kweli ni mwana wa Mungu, amuru haya mawe yawe mikate. Yesu anatumia neno akimwambia, imeandikwa, mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Ndugu zangu, kiukweli kabisa tunahitaji kulisoma neno la Mungu, kwa sababu kusoma neno la Mungu ni kumjua Mungu mwenyewe. Ili tuweze kumshinda shetani, tunahitaji kumjua Mungu kupitia maandiko yake matakatifu. Neno lake siku zote ni taa ya kutuongoza kwenye maisha yetu. Ndugu zangu, peke yetu hatuwezi. Peke yetu hatuwezi kuyashinda changamoto, kuyashinda majaribu, kuyashinda kila aina za tamaa zetu ambazo zinatukabili kwenye miili yetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu ili tuweze kumshinda shetani kupitia kulisoma neno lake. Ndugu zangu, peke yetu hatuwezi. Tumwombe huyu Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kuyashinda haya majaribu tunayokutana nao kila siku kupitia kulisoma neno lake. Tumsifu Yesu Kristo.